Wapenzi na wadau wa Bahari ya Kiswahili, karibuni tena tuweze kuchangizana kuhusiana na dhana ya vitenzi katika lugha ya Kiswahili. Nitangulize kwa kueleza maana ya kitenzi kwamba kitenzi ni neno ambalo hueleza kutendeka kwa jambo au hali ya kuwa. Ni muhimu tambue kwamba vitenzi ni muhimu sana katika lugha ya Kiswahili, kwani ndivyo huweza kuarifu kuhusiana na nomino, aidha ni nini kimetukia kwa nomino fulani, ni nini hasa kimetendeka, ile nomino ina tabia gani na kadhalika. Vitenzi huwa ni dhana muhimu sana katika kiarifu. Na vitenzi, tunaweza kuainisha vitenzi katika makundi mawili makuu. Tuwe na vitenzi vya kutenda, kwa mfano mwalimu anafundisha, rubani anaendesha ndege, kuli anabeba mizigo, mwashi anajenga. Kisha tupate vitenzi vya kuwa, kwa mfano tunasema mwalimu yu darasani, mama yu sokoni, kitabu ki mfunguni na kadhalika. Tunapoangazia dhana ya vitenzi, tuna aina mbalimbali za vitenzi. Kwa mfano, vitenzi halisi, vitenzi vikuu, vitenzi visaidizi, vitenzi vishirikishi na vitenzi sambamba. Tuanze na vitenzi ambavyo ni halisi. Hivi ni vitenzi vipi? Hivi ni vitenzi ambavyo huonyesha kutendeka kwa jambo. Aidha tunasema ni vitenzi vya kutenda. Kwa mfano tunaposema mwalimu anafundisha, kitenzi pale anafundisha tunasema ni kitenzi halisi. Rubani anaendesha ndege, mwashi anajenga. Katika vitenzi hivi ambavyo ni halisi tunaweza kuvigawa katika makundi mawili. Tupate vitenzi ambavyo ni elekezi na vitenzi ambavyo ni visoelekezi. Katika vitenzi halisi ambavyo ni elekezi, hivi ni vitenzi ambavyo vinachukua dhana ya yambwa. Kwa mfano, mwashi anajenga nyumba. Pale tuna nyumba, nyumba ni yambwa. Mama anapika chakula, chakula ni yambwa. Kisha tuna vitenzi ambavyo ni halisi visoelekezi, hivi havichukui dhana ya yambwa. Kwa mfano nasema mwalimu anafundisha, mkulima analima na kadhalika. Asante sana, kitumai kwamba nimeweza kufaa katika dhana ya vitenzi halisi. Tutakuwa tunaendelea somo letu la pili la vitenzi, tutaangazia vitenzi visaidizi vikiandamana na vitenzi vikuu.